Yalikuwa yanahesabiwa masiku, sasa tunahesabu matamu. Tujalie maandalizi yakoje mpaka sasa pale Posta Kijitonyama?
Pale Posta Kijitonyama tumeshakamilisha karibu 99%. Ni 1% tu ambayo imebakia ya watu kuweza kufika.
Watu kufika. Kwa nini unatuambia bado 1% tu?
Ili ikamilike 100%, maanake lazima kuwe na crowd. Kwa hiyo watazamaji ndio nafasi iliyobaki, ndio 1% iliyobaki. Lakini kwa maandalizi ya shughuli 99% iko tayari.
Lilikuwa linaonekana kama haiwezekani kuwa na mapambano yote ya mabondia wa kigeni, lakini nyinyi mmeweza. Nini siri ya hili?
Siri ya hii ni mipango. Sisi tumekuwa na mipango, nadhani si mara ya kwanza naendelea kusema sisi tuna mipango, tunayo ratiba hadi ya kufikia mwakani mwezi wa 7, na yote hiyo imekamilika ikiwa na bout kamili. Tunaamua tu ipi ianze, ipi ifuate.
Tunakwenda kushuhudia knockout ya mama ambayo ina mikanda mitatu mpaka minne mikubwa. Nini siri ya hili kwa Mafia Boxing Promotion?
Ili pambano kwa ajili ya rekodi kwa sawa, tuna mikanda 8 ya ushindani katika mapambano haya. Yes. Lakini ni vile ambavyo malengo, Mafia ni promoter, sio muandaaji wa mapambano. Ni promoter kamili aliyekamilika, kwa maana ana timu ya mabondia ambao wao wanatakiwa watengenezwe waweze kufika kama mtaji kwa taifa. Na ndio maana umeona kuna mabondia wanaotokana na Mafia, lakini kuna mabondia wanaotokana na kambi nyingine nje ya Mafia. Hao wote wanajumuishwa katika kila mechi ya knockout ya mama. Lengo nchi yetu ya Tanzania, taifa letu, tuwe na mabondia wenye rekodi za kimataifa.
Addition fight imekuwa ya Love na Asha Boko. Kwa nini ni Love na Asha Boko na sio watu wengine?
Madada hao wamekuwa wakitambiana muda mrefu. Kwa hiyo nasi tukasema si haba tukairudisha burudani hii kwa mashabiki wetu. Na ndio maana tumeweza kuwapa fursa. Ukitizama hakuna bauti ya watoto wa kike safari hii.
Zungumza na Watanzania sasa kuelekea fight ya knockout ya mama kesho.
Ningependa kuwakaribisha Watanzania wengi ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam na mikoa ya pembezoni waweze kufika uwanja wa Posta Kijitonyama, lakini wale ambao wako mbali na jiji la Dar es Salaam wanaweza kutufuatilia kupitia TV3 Sports ambayo inaonekana Azam TV channel namba 416, lakini vile vile wanaweza kutufuatilia kupitia TV3 ambayo inaonekana Star Times na pia Wasafi TV ambayo inaonekana Azam pamoja na Crown TV.
Asante sana.
Karibu sana.